Na ndugu mtazamaji, bila kukupotezea wakati, anakupeleka moja kwa moja kwenye nahau ya mtaa. Nahau ya mtaa ambayo inazidi kushika kasi, watu wanazidi kutueleza utambuzi wao juu ya nahau, weledi wao juu ya nahau, fahamu zao juu ya nahau. Sasa moja kwa moja na kuunga na mjomba Pius, unaandika tu 2112 Insta, unampata vizuri sana. Sasa leo nahau ya leo inaitwa kamba ya mbuzi. Kuwa kamba ya mbuzi, unaelewa maana yake? Na kama unaelewa maana yake, jambo liko hivi: unaenda Instagram unaandika Bakora Premium. Ukiandika Bakora Premium pale tayari unatujibia jibu lako vizuri pale DM, unakuwa umetupata mubashara sana. So ndugu mtazamaji, twende kwa mjomba hapo tuweze kuona kinachotokea.
Mtz, kama kawaida yangu, leo niko eneo la Kimara Darajani, hapa ambako magari ya mwendokasi yanageuzia. Niko hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kuwaletea watazamaji wa Bakora Premium nahau ya mtaa. Nahau ya mtaa ya leo inasema kamba ya mbuzi. Mtazamaji wa Bakora Premium, wewe unaifahamu kamba ya mbuzi ni nini? Kama uifahamu usijali, unayo nafasi ya wewe kutuma jibu lako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ingia Instagram, andika Bakora Premium, tu follow, alafu tu DM jibu lako. Nenda YouTube channel yetu ya Bakora Premium, andika pale comment jibu lako. Mimi naitwa Mjomba Mjomba ama Pius. Instagram unaweza kunipata kwa akaunti yangu binafsi ya Pius 2112. Leo niko maeneo haya ya Kimara tuweze kuona hawa jamaa wanaelewa nini kuhusu nahau za mtaa. Niko kwa kwanza kabisa niko nimehostiwa na mshikaji hapa kama ilivyo hada, huwa anakuwa na washikaji zangu ambao wananipa nguvu ya kufungua. Jamaa unaitwa nani?
Kevin Herod.
Kevin?
Herod.
Kevin bwana, na swali langu dogo, si ndio?
Eh.
Tuchukulie wewe bwana umepiga mishe yako jioni, umerudi nyumbani, unamkuta mshikaji wako alikuwa umemwacha nyumbani, si ndio? Amekuwa kamba ya mbuzi. Unafanyaje?
Sasa kamba ya mbuzi ndio kutusielewa hapo, kamba ya mbuzi sielewi.
Hujui kamba ya mbuzi kabisa?
Sijajua kabisa.
Mtu amekuwa kamba ya mbuzi?
Sijajua kabisa.
Unazifahamu nahau?
Nazifahamu baadhi.
Unazifahamuje? Nahau kama nahau unaifahamu vipi?
Kipengele hicho babu.
Mtu mzima lodi, mtu mzima lodi, nahau nahau.
Yaani hapo saizi nao nishazisahau yani maana zake. Sasa hivi najua mambo ya barabarani tu.
Leo unajua mambo ya barabarani tu. Kwa hata nahau hujui.
Yaani kusoma kumenipitia mbali sasa hivi.
Lakini umeniambia unazifahamu kidogo, unafahamuje hiyo kidogo? Sasa hiyo kidogo.
Yaani ni misemo yani tuseme yani ambayo inakuwa ni tuseme yani maneno ambayo yana busara, sio tuseme.
Nahau ni maneno yenye busara. Umemsikia jamaa anakwambia nahau ni maneno yenye busara. Msemaji wa Bakora Premium jamaa ametisha sana. Yeye anasema nahau ni maneno yenye busara. Wewe bado unayo nafasi. Jamaa umetisha sana. Msemaji wa Bakora Premium unayo nafasi ya kutumia jibu lako kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Bakora Premium. Jamaa nashukuru sana. Endelea kupiga mishemishe au sio? Ngoja nione washikaji wawili watatu hapa.
Nahau mimi najua ni tungo katika Kiswahili, lakini sasa hivi nimesahau katika Kiswahili, katika Kiswahili.
Tungo? Tungo? Tungo?
Yaani ni kama topic fulani katika nani somo la Kiswahili.
Kwa maana ya nahau ni kama topic kwenye somo ya Kiswahili.
Kuna nahau. Yaani nahau ni topic kwenye somo la Kiswahili. Hiyo topic ina mambo mengi.
Aha. Ehe, inaelezea nini hiyo topic ya nahau?
Si ndio maana nimekuambia nimeshasahau. Ungenielezea ili tuende mbele.
Aha. Mimi sasa nataka ufafanuzi wako. Mtu amekuwa kamba ya mbuzi.
Ehe, kamba ya mbuzi hapo hapo.
Ehe.
Hebu elaborate kidogo nielewe.
Una rafiki yako umerudi nyumbani, mmepotezana. Unarudi nyumbani kule, mara ghafla unamkuta mshikaji amekuwa kamba ya mbuzi kweli kweli.
Unamaanisha kakonda au?
Mimi sijui.
Sasa ungenielezea ili nijue mwanangu, tuende sawa.
Ya wala umetisha sana. Uko vizuri. Mshikaji umemsikia? Nahau ni topic kwenye somo la Kiswahili.
Somo la Kiswahili ni kama subtopic fulani.
Ni kama subtopic, anaendelea kuelezea ni kama subtopic.
Sijakupata kamba ya mbuzi ina maana gani?
Unazifahamu nahau?
Ndio.
Ni nini nahau?
Hapo niache kidogo.
Namwambia fresh.
Wamwambia fresh.
Eh.
Kwa nini amekuwa kamba mbuzi afu unamwambia fresh?
Ah, si amekuwa fresh tu, yani mambo fulu fulu.
Unafahamu nahau?
Ah ah.
Usifahamu nahau? Kwa hiyo mtu akikwambia umekuwa kamba mbuzi hujui.
Ndio.
Sasa sijaelewa swali lako hata hivyo.
Unazifahamu nahau?
Ndio.
Nahau unazifahamu?
Ndio.
Ni nini nahau?
Hebu kwanza niache kidogo, bado sijakuelewa.
Asante sana jamaa, anasema anazifahamu nahau ila hajanielewa. Sasa sijui kama nahau ni kutonielewa au nini. Asante sana jamaa.
Kamba mbuzi unamaanisha?
Mshikaji kawa kamba mbuzi.
Kamba mbuzi maana yake yani sijajua.
Unazifahamu nahau?
Sifahamu.
Nahau usifahamu?
Au unamsaidia.
Unamsaidiaje?
Unaweza labda kama maisha huku mjini yako fresh, unaweza ukamchukua.
Ehe.
Unaweza ukaja naye ukamsaidia, ukamtafutia kazi, maisha yakaenda.
Mtu kuwa kamba ya mbuzi ni nini? Mtu akiwa kamba ya mbuzi.
Kamba ya mbuzi.
Eh.
Labda amepigwa na maisha. Au amefanyaje? Maisha yani kiujumla kama maisha yani yamemshinda yani.
Yamemnyosha. Ah, unazifahamu nahau?
Hapana.
Nahau ufahamu?
Asa hadi kamba ya mbuzi kivipi sijakuelewa bado.
Unazifahamu nahau?
Ah, nahau mimi nilipishana nazo kidogo.
Lakini ulizisoma?
Ah, nilizisoma lakini sio kivipi.
Darasa la ngapi?
Nahau nilianza kusoma darasa la 4.
Ah, kwa hiyo hujui nini maana ya nahau?
Eh, ah?
Maana
Eh.
Pagumu hapo. Bado mza jamaa huyu hapo. Hapo pagumu hapo.
Kwa nini pagumu?
Siwezi kujibu.
Unazifahamu nahau?
Eh.
Nahau unazifahamu?
Hapana.
Ukusoma nahau?
Sikusoma.
Kabisa?
Kabisa.
Asante sana.
Mbuzi ni kitu gani? Unajua ni fumbo hilo. Kwa hiyo nyoosha sentensi ili tujue tunamsaidiaje.
Na ndio maana nimekupa ili ulifumbue.
Ah, nimemkuta huko kamba ya mbuzi.
Eh.
Inabidi nimbadilishe hawa kama ya ng'ombe.
Haya, kamba ya ng'ombe.
Eh.
Unazifahamu nahau?
Ah, kidogo sio sana.
Nahau ni nini? Nahau yenyewe.
Nahau ni misamiati ile ya Kiswahili yani.
Kamba ya mbuzi.
Mm.
Aisi hapo si ya kupata baba.
Unazifahamu nahau?
Hapana, sizifahamu.
Ufahamu nahau?
Yeah.
Amekuwa kamba ya mbuzi. Ukimaanisha nini kama kamba ya mbuzi? Sijaelewa hiyo kamba ya mbuzi.
Unazifahamu nahau?
Nazifahamu kwa baadhi, zingine siwezi kuzifahamu.
Nahau kama nahau ni nini?
Ni mafumbo, mafumbo kama mafumbo hivi.
Kwa hilo fumbo la mtu kuwa kamba ya mbuzi ufahamu maana yake?
Kamba ya mbuzi.
Ndio.
Kwamba asikie aeleweki au yani sijaelewa. Hapo sijaielewa.
Kama amekuwa kamba ya mbuzi, nitajitahidi, nitamwambia kwamba ainuke, atoke, ajishughulishe. Kama ajishughulishe na shughuli yoyote ya kujiingizia kipato, kukaa tu idle kama kijana sio kitu kizuri. Kwamba umuone kwamba mtu ametoka mjini ameenda kule kijijini, labda utegemee ndio kwamba umuombe akusaidie shilingi ngapi si kwa ajili ya kufanya mambo yako. Inabidi utoke ujianzishie biashara yako, ufanye, ujiingizie kipato chako kama kijana, ujishughulishe, upambane. Ah, ndio hivyo tu. Ningeweza
Kama kijana ujishughulishe, upambane. Unazifahamu nahau?
Na unazijua ndio.
Na unazijua? Nahau ya kuwa kamba mbuzi ni nini? Tumsaidie mtizamaji.
Ah, nahau ya kuwa kamba ya mbuzi ni kwamba yani wewe umejiwekea kifungo, wewe ni kijana una nguvu, yani kwamba unashindwa kujiamini kwamba unaweza kutumia nguvu zako kujitafutia kipato. Kwa hiyo kamba ya mbuzi ni kwamba umejiwekea kifungo cha wewe kutotoka nje ya pale unapoweza kula kwenda kujitafutia kipato. Kwa hiyo watoke wajitafutie kipato.
Watoke wajitafutie kipato. Mtizede, mimi hapa leo ndo niliokukusanyia. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi naitwa Mjomba Mjomba, na nimshukuru sana Aza Natural Product kwa sababu ndiye ameweza kutufikisha hapa Kimara Mwisho kwa leo ili tuweze kukuletea nahau ya mtaa. Ilivyo kawaida yangu na kuaga kwa heri, bye bye, mpaka wakati mwingine tena. Mimi nakula zangu daladala na chapa mwendo na maisha yanaendelea.
Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, umemwona yule ndugu amekwambia kama mtu amekuwa kamba ya mbuzi simple, anamsaidia tu, anakuwa kamba ya ng'ombe, anakuwa amempigisha hatua. Sasa jibu lako na wewe kama linachekesha zaidi ya hili, unaweza ukatupa sisi tukaona, lakini kama unajua jibu sahihi, kumbuka mtu wa kwanza kupatia na wa 15, wote hawa wawili wana zawadi mubashara sana, ni sabuni pamoja na mafuta. So ndugu mtazamaji, usichezee nafasi, hebu changamkia fursa. You see? Yeah, be faster for the opportunity. Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share, na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.